Pengine labda unapata wakati mgumu namna ya kutengeneza maono yako baada ya kugundua kusudi ulilolibeba hapa duniani, namna ya kuandaa your vision, your life statement. Pengine unapata wakati mgumu sana. Sasa iko hivi, don't plan according to your money's pocket, but plan according to God's pocket. Usiplani, usiweke vision zako kulingana na pesa ambayo uko nayo wewe mfukoni. Plani, jiangalie kule unakotakiwa kuwa kule, alafu ndipo uplani. Hata kama hauna hata mia mbovu ya Kitanzania, usiplani kwa kuangalia pesa. Plani hata kama huna hata mia mbovu ya Kitanzania, plani tu, kwa sababu Mungu humuinua mtu kwa kutumia watu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, bonyeza subscribe ili uendelee kujifunza masomo ambayo tunaendelea kuyafundisha kila siku. Lakini pia kwenye description hapo nimeambatanisha link ambayo ukifuatilia itakusaidia kugundua kusudi lako duniani, kama haujafuatilia na kama haujui kabisa hata wito wako duniani ni upi. Wewe haukuja kwa bahati mbaya. Kuna somo liko hapo nimeliunganisha kwenye description, fuatilia. Kuna live seminar day ya kwanza, day ya pili, day ya tatu. Sasa ukishajua sasa kusudi lako duniani, hebu plani sasa. Plani, tengeneza vision. Lakini unapokuwa unatengeneza vision, tengeneza kulingana na unavyojiona. Hata kama unajiona wewe utakuwa ni mtu ambaye ulimwengu utakusikiliza, wewe plani tu. Lakini kama unajiona kwenye eneo fulani, wewe plani tu. Kama unajiona kwenye eneo fulani labda la huduma au labda la kikazi au labda la kibiashara, we plani tu. Usiplani kulingana na pesa ulionayo. Plani ukiwa huna hela. Kwa baadaye mambo huwa yanafunguka. Mungu huwainua watu kwa kupitia watu. Pengine bado hujanielewa vizuri. Fanya hivi, wewe plani. Plani, yaandike kabisa. Ukisoma Habakuki sura ya 2 na mstari wa 2 hadi wa 3 inasema njozi haitakawia, ijapokawia ingoje. Umeona? Maanake njozi ni kama vision. Ukisoma kwa Kiingereza ametaja kwa neno vision, hajasema njozi kwa ndoto. Yaani ndoto kwamba eti dream, no, amesema vision. Kwa hiyo yale maono yako ya plani, alafu subiria ukiwa unaendea kidogo kidogo, baadaye mpango mkakati utajipa tu wenyewe. Utauona tu mpango mkakati kwamba kwa sasa natakiwa kupita hapa, kwa sasa natakiwa nikaishi sehemu fulani, kwa sababu maono au vision zinakupa hadi eneo unalopaswa kuishi. Kwa sababu gani? Kuna wakati utajikuta unapata discomfort, hautulii ukiwa kwenye eneo fulani, haupati amani, watu hawatakuelewa, ukikaa hautakuwa unatulia, yani mpaka uchukue uamuzi. Na maana ya kukereketwa namna hiyo, maana yake Mungu anakukumbusha kwamba wewe haupaswi kuwa hapa. Hapa ulishushiwa tu ili ujifunze vitu fulani, hapa nilikupitisha tu ili ujifunze vitu fulani, tayari hapa anakupa discomfort kwamba usiendelee kuwa na amani kwenye hilo eneo ulilotulia. Usiendelee kutulia na kupuuzia. Hiyo ni alert ndani ya moyo wako. Mungu anakupeleka mahali, kwa sababu vision unazoziandika zitadetermine mpaka na eneo unalotakiwa kuishi, zitadetermine mpaka na pesa ambayo unatakiwa uipate kwa mwezi, zitadetermine mpaka na pesa ambayo unatakiwa uipate kwa wiki au kwa siku. Vision zitadetermine mpaka na kazi gani uzifanye ili uyaendee yale maono. Kama wewe upo upo tu hauna hata mia mbovu mfukoni ya Kitanzania, maana yake hauna maono. Kama una maono utakuwa unakosa hizo mia ndio, lakini utakuwa unapata mikakati na mipango mikakati ya namna ya kufanya ili angalau kwa siku unashika kiasi fulani au kwa mwezi unashika kiasi fulani. Haupaswi kukosa kabisa hela mfukoni, kwa sababu tunamtumikia Mungu. Yaani kuna msemo mzuri sana huwa naupenda, wanasema hivi: akili kichwani, Mungu moyoni, pesa mfukoni. Sasa wewe ukianza kujichanganya pesa eti uziweke moyoni, Unachengana na mwaka. Akili, tumia akili. Mungu alikupa akili na uwezo wa kufikiri, tumia akili. Kuna mambo ya sio ya mwilini, sio ya rohoni. Sasa yale ni mwilini, na pesa sasa pale ni mwilini. Ukiingia rohoni unaanza kusambaratisha vibwengo vile ambavyo vinazuia hatima maisha yako, vinazuia mipango yako, vinazuia plani zako, yanazuia vision zako, yafyatue yote hayo. Alafu unakuja sasa, unakuja mwilini sasa, unaanza kufikiri hivi, hapa nifanye kitu gani kweli? Nifanyeje? Nifanyeje? Maisha ndio yanaenda hivyo. Health life to you. Endelea kufuatilia mafundisho ambayo tunakuja. Hakika kuna mafundisho mengi sana yanahusu hatima za maisha yako yanaendelea kuja. Endelea kuvuta subira, endelea kutuvumilia, lakini yapo yanaendelea kuja. Kwa sasa tuendelee kuwa pamoja nasi. Usiache kusubscribe, usiache kuweka comment ili uendelee kujifunza zaidi sehemu ambapo unatakiwa kujifunza.